My people, how are you? Good morning, good evening, good afternoon, wherever you are. Queen Cake hapa. Please guys, leo niko na story, niko na hadithi nataka kuwasimulia yenye nimeipata jana kutoka kwa rafiki yangu wa karibu sana, na itatufunza wengi sisi kama wasichana ama kama kijana. Remember to subscribe to my YouTube channel please guys, kwa moyo wa kupenda. Okay. Jana kuna rafiki yangu ambaye amenipa hii story yenye naenda kushare na nyinyi ili wengine wetu tusome kitu kutoka kwa hiyo story. Huyu rafiki yangu ni dem. Sasa huyu dem beshte yangu akona boyfriend mwenye currently ana date. Sasa huyu boy wake ni mtu mwenye wanapenda kwenda club. Sasa huyu dem penye alikuwa anaishi sitataja ni wapi. Cha muhimu ni hii story tufunze kitu. Sasa huyu boy akasema, "Zi babe, tumekuwa tukienda hii club, leo wacha tuende hii club ingine." Sasa huyu dem akasema hiyo club huwa siipendi. Sasa boy, hiyo ilikuwa siku ya kwanza. The following day pia akamwambia huyu dem, bado akakataa. Sasa kumbe huyu dem alikuwa na boy mwingine kwa hiyo club ingine yenye alikuwa anakatalia. Sasa huyu boy, huyu currently boyfriend akaanza kuchunguza, mbona demu wangu anakataa tusiende ile club na tumeshinda tukienda hii mara kwa mara. Sasa huyu boy ikaanza bidi kufanya research, mbona demu wake anakataa na wala hataki wapite karibu na hiyo club. Guys, guess what? Huu kijana siku moja akachocha udemu wake ametravel. Sasa huu demu si akajua boy wake ametravel, na huyu msichana alikuwa na change hawa maboi wake. Kama amemeet na huyu ule mwingine anamwambia yuko karibu. Sasa kumbe huyu msichana si ati waliachana na ule ex wake, hapana, bado wana date. Sasa huyu kijana vile amemdanganya ametravel, huyu msichana akaenda kwa ule tunaweza muita ex sasa. Kwa hiyo club yenye alikuwa anakataa kwa huyu sasa mwenye wana date naye mwenye alimchocha ametravel. Guess what guys, sasa hapo walikuwa wanakunywa hapo, wanatulia hapo. Kidogo kidogo ule boy akakuja hapo na aliwapata hapo wamekaa tu hapo pamoja, ile design yenye walikuwa wanakaa. Ule boy akasema, "Babe, hivi ndio unaweza ukanicheza surely na nakufanyanga kila kitu." Sasa kutoka hapo huu boy currently boyfriend akatoka hapo akawachanisha hapo. Sasa huu ex boyfriend akaanza kuuliza udem, huu ni nani? Demu akasema is my best, ni best yangu yani. Sasa akauliza best, mbona akazilika aliact like this? Kumbe uboy vile alirudi, alienda akachukua kisu. Vile amechukua kisu akarudi tena kwa ile klabu akapata bado wanashushana. Huu ex boyfriend anataka anamchapa huu dem. Sasa from there ule boy akaenda katikati like anataka kuwa separate wasipigane. Alichukua ile kisu na akadunga ule dem. Hapo hapo demu alianguka chini na akasimia. Guys, ladies, mbona tupenda hapa na pale by the way. Hii kitu nimeona ni vizuri nikuje ni share cause most of us kuna wenye tunafanya vitu kama hizo. Wacha kuambia mtu mahali fulani sipapendi, wala simamia mtu mmoja or not. Tumia akili yako vizuri. Sasa udemu vile tunaongea hivi hayupo. Guys, subscribe to my YouTube channel. Hii story imenishangaza sana na ni vizuri tu share cause currently venye tumefikia, hiyo ndio maisha wengine wetu tunayafanya, tunayapitia. Double dealing.